Amri zangu, ndipo mimi nitamwomba Baba awape msaidizi. Yaani kabla hamjapewa huyo msaidizi na hicho mnachoitwa Roho, lazima muzishike amri zangu. Hawa wanaosema te te te, anasema wahuni, wazinzi, wezi, kila tabia chafu naiona, lakini bati kumbona ndosi hamuoni mchawi. Sisi ndo kanisa pekee. Hii ni kanisa pekee. Wakati mmeshakuwa misukule tu nyinyi, unanufaika nini na titi hizo? Unaishia kupata utukufu tu kwa wanadamu. Halitabiri, haitabiri, wakati huo ni malaya. Kitu cha kimungu lazima kikubadili tabia zako. Wewe tu alimada umetabiri, umetoa pepo, alafu umenena hapo na kwa lugha rikanda rabo sekerebo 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 saikarabo saikarabo. Unafikiri ndio? Alafu mtume anakuambia unaona kanisa letu la pekee ni la pekee. Upekee wako Biblia inasema apate kuleta kanisa tukufu lisilo na hila wala wala kunyanzi. Uhubiri ungekusaidia moyo kuwa safi, usikusaidia vituko vituko vya barabarani. Utashangaa sana baadaye. Wewe ringia sana kanisa letu, hili ni kanisa letu pekee. Lihuni bado, malaya, umejaa tamaa, mwizi, mla rushwa, mwenye hasira, muongo na tabia kila aina chafu. Liingia kanisa hilo, jamaa anakula kakufanya msukule, anashiba, huna faida yoyote, unazidi kupauka, kuchuja, kuharibika, huna amani, umejaa huzuni. Amekubebesha karuga, na karuga kenyewe ndio sijui aliko kaokota. Hakuambia wewe kanisa hili pekee. Yako maelezo mengine nitakusomea vitabu hivi vyote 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 vyote. Na watu wengine wameambiwa kikubwa kitambaa kichwani, kikubwa kitambaa kichwani. Katika Wakorintho 11 kuanzia 1 inasema impasi mwanamke asali aombe bila kitambaa kichwani. Wameacha mambo mengine, hilo andiko lipo ndio, wameacha mambo mengine, lakini pia nataka nikuweke sawa, nikuweke sawa tena. Wengi wenu, kiongozi wenu ya kuna mambo anataka kuyafanyia marekebisho kwa sababu aliapa, ndio maana shindwa anzeje. Someni mstari wa 15. Someni mstari wa 15 katika Korinto hiyo hiyo 11. Inasema kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, maana amepewa hizo ziwe badala ya mavazi. Kitambaa hicho ni vazi. Ndio maana mmeacha kushughulika na mambo ya msingi, mmeacha kushughulika na mambo muhimu. We ni kitambaa tu, kitambaa, mitoa rushwa, mizi, mihuni yenye hasira na tabia nyingi chafu chafu. Kitambaa tu. Unajua kitambaa, kitambaa. Nyie watu nyie, yapimeni mambo, usifuate kimkumbo mkumbo. Kucheza ni dhambi. Umesahau neno linalosema kiasi, muwe na kiasi. Zaburi 150 inasema msifuni Mungu kwa matari, kwa zeze, kwa vinubi, kwa kucheza. Kilichotakiwa waelekezwa wa watu ni kuwa na kiasi. Kwani uhubiri, mtu hawezi kuhubiri kishetani? Hawezi kutabiri kishetani? Mbona utakataa vyote wewe? Wapi sasa imeandikwa usicheze? Daudi alicheza, nguo zilimtoka. Mke wake akasema umefanya mambo ya hovyo. Mungu akapiga mke wake. Maandiko haya yamekosolewa wapi? Amesema mtume wetu. Mtume wetu akisema amesema. Akisema amesema. Wengine mwingine kaota ndoto tu huko alikotoka. Anasema mwanamke uvae sketi ya malinda, usipovaa ya malinda unaenda jehanamu. Imeandikwa wapi? Wengine mmebebeshwa lisiku. Imeandikwa wapi? Unajua jamaa mwenyewe mingine wewe sali kokote, unasali kwa Maria, unasali kwa mwanakondoo, vyovyote vile ilivyo, wewe alimada mkunja sketi ndo utakatifu. Vimeandikwa wapi? Misukule nyie, toka mahali ulikofichwa, toka mahali ulikowekwa. Unatumikia vitu ambavyo hutapata chochote, na kuamuru kwa jina la Yesu, ewe msukule, popote ulipowekwa, toka, toka. Fika mahala, chochote utakachokifanya ukipime, usijue faida zake, usijue faida zake. Na mengine mengi nitagusa kwenye kipindi hiki, nitagusa mitakataka yoyote mliorundika kanisani. Mumeacha maagizo ya msingi, mumeacha injili ya haki, kutoa uchafu kwenye mioyo ya watu. Mmebeba tu mambo, hili kanisa la pekee, kanisa la pekee. Unajua hili hakuna kanisa lingine kama hili. Kisa mkoje nyie? Mnafananiana tu, hamna jipya, michafu katika nia, katika moyo, katika fikra, katika mili.
Ndo tuje kwenu huko, tuje kufanya nini? Kwa sababu umekamata misukule baadhi, unaikokota kila unakoipeleka. Nikisema nimesema. Umesema kwa misukule, lakini sio kwa Jehova Baba aliye hai. Mungu anataka kila mtu apime mambo yote, ajaribu mambo yote, ayajaribu mambo yote, achukue yaliyo mema. Mimi naitwa Mbarikiwa Mwakipesile. Namba ni hizi zifuatazo: 0769 01 51 64, 0769 01 51 64. Na ama mwingine kokote uliko, kuwa tayari kupatwa na chochote kwa ajili ya injili hii, unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo ambazo nimekutajia. Mimi nikutakia wakati mzuri kabisa kabisa, na Mungu akufungue mahala umefungwa na dini yako ama mamlaka yoyote ya kuzimu iliyokufunga katika jina la Yesu, amen.